Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana. Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu. Hey. Yesu.
Kwamba kuna wazo litakuingia sio muda mrefu, tena ni wazo baya la kuua. Kwa hiyo naiona hiyo dhambi, lakini yapasa uishinde, uishinde Kaini. Yaani Mungu anajaribu kumwambia kijana wake ishinde, ishinde. Anamwambia huyu mwanadamu ishinde hiyo dhambi. Kwa nini Mungu anamwambia ishinde? Anajua namna ambavyo itampotezea mwelekeo Kaini.
Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana. Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu. Hey. Yesu.
Sasa unisikilize mtu wa Mungu. Kuushinda uharibifu wa mwelekeo sahihi wa maisha yako kimungu ndio kichwa cha somo. Kuushinda uharibifu wa mwelekeo sahihi wa maisha yako kimungu. Kuushinda uharibifu wa mwelekeo sahihi wa maisha yako kimungu. Jana nilikusomea kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 2 mstari wa 1 mpaka wa 5, na nikakusomea kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 26 mpaka ule wa 30. Nikakusomea Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 26 mpaka ule wa 30. Lakini nikakusomea Yohana 16 mstari wa 13 jana wakati tunaanza. Amen, amen. Na naomba unisikilize kwa makini. Unaposikia habari ya kuushinda uharibifu wa mwelekeo sahihi wa maisha yako kimungu, maana yake uharibifu unashindana na wewe. Huo uharibifu unashindana kuhakikisha hauenendi katika mwelekeo sahihi wa maisha yako kimungu. Narudia tena. Maana yake huo uharibifu unashindana na wewe, au kwa lugha nyingine, nguvu ya uharibifu inashindana na wewe kuhakikisha hauenendi katika mwelekeo sahihi wa maisha yako kimungu. Kwa hiyo wakati unajifunza somo hili, lazima uwe unacheki ni aina gani ya uharibifu ambao unashindana na wewe kuhakikisha hauenendi katika mwelekeo sahihi wa maisha yako kimungu, au ni aina gani ya uharibifu unaopambana ili kuharibu mwelekeo wako wa maisha yako kimungu, au ni aina gani ya uharibifu unaosababisha usiwe na mwelekeo sahihi wa maisha yako kimungu. Na kwa nini huu uharibifu utokee kwenye mwelekeo sahihi wa maisha yako kimungu? Mwelekeo mwingine, uharibifu hauna shida na huo mwelekeo, una shida na mwelekeo sahihi wa maisha yako kimungu. Kwa nini? Amen, amen. Kwa jana nilikueleza nikasema kazi mojawapo ya mwelekeo ni kukuonyesha njia ya kufikia hatima njema ambayo Mungu alikukusudia. Kwa hiyo mtu anapopata neema ya kuwa na mwelekeo sahihi wa maisha yake kimungu. Kwa lugha nyingine tunasema huyu mtu amepata neema ya kutembea njia itakayomfikisha kwenye hatima njema ambayo Mungu alimkusudia akiwa duniani na baada ya kuondoka duniani. Kuna kiwango cha maisha ambacho Mungu amekukusudia ukiishi ukiwa duniani, na kuna mfumo wa maisha ambao Mungu amekukusudia uishi ukiwa duniani. Na katika huo mfumo kuna mahali ambapo amekukusudia ufike kiroho, kiuchumi, kifamilia. Kama ameweka kipawa, kipawa chako kuna mahali amekusudia ufike kwenye hicho kipawa. Kama ni huduma, kuna mahali amekukusudia ufike kwenye hiyo huduma. Sasa ili uweze kufika hapo, Mungu anachofanya anakupa mwelekeo sahihi wa maisha yako. Bila hivyo hauwezi kufika. Unajua ile kwamba umeoa au umeolewa haitafsiri kwamba umefikia kwenye viwango vya ndoa ambayo Mungu alikusudia. Kwa sababu unaweza ukaolewa na ukaoa au ukazaa ukawa na familia ukawa na watoto, lakini haujafikia maisha ambayo Mungu alikukusudia ufike. Na haya ninayozungumza, roho yako huwa inajua kama haijafungwa kwenye kifungo, kama haina umauti. Lakini kama ina umauti haiwezi kujua, na kama imelazwa usingizi haiwezi kujua. Nafsi yako huwa inatoa ushuhuda, kwa sababu nafsi yako utakuta inadai ndani, utakuta inapata maumivu, kwamba inakuonyesha kwamba hapo ulipo haukutakiwa kuwa hapo, kuna mahali ulitakiwa kuwa. Kwa hiyo ndani kunakuwa na gap, na hasa wengine ambao unakuta ni wazee, amezeeka labda ana miaka 65, ana miaka 70, ni mzee sasa. Ndani yake kunakuwa na gap sana. Na wakati mwingine mzee wa namna hii kama ameokoka atakuwa mkali sana akikuta vijana wanacheza, kwa sababu ndani yake ana madai mengi. Kuna vitu Mungu anaanza kuviweka wazi, kwa kuwa sasa anaenda kuondoka duniani. Anagundua kuna vitu alitakiwa kuviishi akiwa kijana, hajawahi kuishi hata kimoja. Anagundua kuna vitu alitakiwa kuwa navyo akiwa ni mtu wa makamu, baba au mama, akiwa na familia yake. Kuna vitu Mungu Mungu anamuonyesha alitakiwa awe navyo na alitakiwa avifanye. Sasa anagundua amebakia siku chache za kuondoka duniani, ndio hayo mambo anaanza kuyaona. Unajua, ukimkuta mzee ambaye kwa kweli roho yake imeamka na anajua kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho, hata akisimama madhabahuni atakuwa anahubiri analia, kwa sababu ndani yake kuna maumivu mengi. Anachokiona wengine hawakioni. Sasa wewe unafikiri kwa nini unalizika na kwa nini uko hivyo ulivyo? Nitakuonyesha sababu zake huko mbele. Yaani huko huko ulivyo afu unalizika tu na unaona ni kawaida na unasema tu nimemwachia Bwana. Nitakuonyesha huko mbele. Amen. Ya unalizika tu unaenda kuabudu kanisani kikawaida, kimazoea, unaomba kikawaida, na saa nyingine hata ukiambiwa kuomba huko, Bwana Yesu, unajua niko hapa, uniguse. Utamdada. Naona leo hamjaenda kwenye ile saluni, sasa sina wa kumtolea mfano. Haleluya Yesu, niko hapa mwanao. Na ndio maana utakuta, wewe angalia uliyekaa naye, utaona. Ukiona mwenzako amekaa kwa mkao ambao ni kama vile hana shida yoyote, ujue ana matatizo makubwa sana, ila hayajui tu.
Ila hajijui tu. Na anaweza ukawa umekaa na marehemu unafikiri umekaa na mtu. Nakwambia ukweli. Kwa sababu huwezi kukaa kwenye ibada ukawa una chati na simu. Sisemi wewe una chati, najua unasoma kwenye Biblia. Unasoma unaangalia sijui Biblia. Sisemi wewe una chati kwa kuwa umeshika simu. Nasemea wale wanaochati. Amen. Kuna wengine wanaiweka flight mode simu yao, alafu wanaangalia Biblia. Ingawa bado na yenyewe sishauri sana kama una Biblia hard copy. Hata mimi nina simu. Umeelewa? Nina uwezo wa kuwa na iPad na nikawa na slide hapa. Umenielewa vizuri? Lakini siwezi kufanya hivyo. Unaelewa kwa nini? Unajua maana yake? Unaelewa maana yake? Bado hujaelewa. Kuna userious Mungu anautaka. Mungu wetu yuko very serious. Kwa kuna userious anautaka ndani yako. Kuna nidhamu na unyenyekevu ambao anautaka kule ndani. Kwa sababu utazoea kuja na simu hapa madhabahuni, sio siku zote utaweka flight mode. Kuna siku utajisahau. Unajisahau message ya M-Pesa imeingia. Unaanza kuangalia M-Pesa imeingia shilingi ngapi? 500,000. Hii 500,000. Haleluya, watu wa Mungu, unahubiri huku unawaza 500,000 imeingia huko. Jina la Yesu libarikiwe. Wangapi wananielewa ninachosema? Ndio maana sishauri hata kwenye maombi ukiwa peke yako. Ukitaka ujifunze kukaa na Mungu, kuna namna lazima, kuna vitu usivipe nafasi, kwa sababu adui anavitumia hivyo kukutega. Amen. Lakini ukiwa kwenye gari ni vitu vizuri sana, kwa sababu utasoma Biblia yako kwenye simu, wala hakuna atakayejua kama unasoma Biblia. Ukiwa mahali, ukiwa unasafiri, ukiwa wapi, na sio tu Biblia. Kwenye simu unaweza ukasevu vitabu, kwenye simu unaweza ukaona mahubiri, kwenye simu unaweza ukafuatilia mafundisho. So unaona hata haya tunayaweka kwenye mtandao. Kwa ni rahisi kufuatilia. Kwa ni kitu kizuri, lakini lazima uwe makini nacho. Amen, amen. Ndio maana unaweza ukaniambia hapa kuna watu wanalalaga mpaka saa 6. Muulize alikuwa hajalala mpaka saa 6 alikuwa anafanya nini? Utasikia alikuwa ana chat, alikuwa anaangalia WhatsApp, alikuwa na nini vingine, anaangalia na umbea kwenye Facebook. Sijui unanielewa? Lakini wachache ambao unakuta mtumishi, mimi nilipoona nimemuomba Mungu, nikamuomba Mungu na nikasema ngoja niangalie mafundisho fulani. Kuna mwalimu huwa namfuatilia kwenye YouTube. Nikaingia kwenye YouTube nikaangalia kama lisali moja, nikaandika notes ya kile nilichokuwa najifunza, alafu baadaye nikatulia. Nikasema kuna kitabu nimekisave kwenye simu, ngoja nisome hata peji 3. Nikasoma peji 3, baadaye nikatulia, nikaingia kwenye maombi. Lakini wengi utakuta ni message tu. Halo, umelala? Sijalala. Unaendeleaje? Naendelea vizuri. Leo ilikuwaje? Ilikuwa nzuri. Mpaka saa 6 usiku, mpaka saa 7. Wewe hujafa wewe. Wewe ni mzima au mtumwa? Kwa kuna watu simu zimewakaba hivi yani. Akisahau simu anaweza akakumbuka alikoisahau. Akisahau 10,000 anaweza asikumbuke mapema, lakini sio simu. Wangapi wamenielewa? Mmenielewa ninachosema? Naongea kama nachekesha, lakini ni vitu muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kazi ya mwelekeo ni kukuonyesha njia ya kufikia hatima njema ambayo Mungu alikukusudia. Sasa nilikusomea hayo maandiko na kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 26 mpaka 30 anasema, malaika wa Bwana akasema na Filipo akamwambia, ondoka ukaende upande wa kusini, hata njia ile itelemkayo kutoka Yerusalemu kwenda Gaza, nayo ni jangwa. Naye akaondoka akaenda, mara akamuona mtu wa Kushi, towashi mwenye mamlaka chini ya Kandake, malkia wa Kushi. Yalianzia wapi? Kulala mpaka unashindwa kugeuka. Nauli zinaishia njiani, hujui hata mtafikaje mnakokwenda. Ndiko yalikoanzia. Lakini kitu gani kinakupa moyo? Mwelekeo. Kwamba pamoja na haya yote, mwelekeo unatuonyesha twende hivi, na ndani ya mwelekeo kukawa na njia ya kupita.
Ndio maana ninapokuambia mwelekeo sahihi wa maisha yako kimungu, ndani yake una njia. Amen, amen. Ndani yake una njia. Utakapojua mwelekeo sahihi, ndani yake utakutana na njia. Ndio maana Filipo alipoanza kutembea kwenye ule mwelekeo, Biblia inasema hata njia, ndipo akapita kwenye ile njia. Kwa hiyo usipoujua mwelekeo huwezi kuijua njia. Haleluya. Na ukisoma kwenye kile kitabu cha Yohana 16:13, anazungumza juu ya Roho. Huyo Roho wa kweli atakapoajilia atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Sasa angalia kitu gani nataka kusema hapa. Unapoujua mwelekeo sahihi wa maisha yako kimungu, angalia kinachotokea. Ndani yako kunakuwa na maongozi ya Mungu, haujifanyii kila kitu. Ndio maana unaweza ukashirikishwa vitu, wanakuambia hivi vitu vina faida kubwa, hii biashara ina faida kubwa, lakini ndani yako Mungu akakukatalia. Ni kweli unaona kabisa na watu wanapata faida, lakini wewe Mungu anakukatalia. Kwa nini? Kwa sababu umeamua kufuata mwelekeo sahihi wa maisha yako kimungu, na kwa sababu hiyo ndani yako kutakuwa na maongozi ya Mungu. Kwa hiyo, kwa lugha nyingine, ndani ya mwelekeo sahihi wa kimungu kuna maongozi ya Mungu. Yaani Mungu anakuwa tayari kukuongoza. Unasema Mungu niongoze, na Mungu anasema fuata uelekeo wangu kwanza. Ukiwa tayari. Ndio maana sehemu nyingine anasema geuka. Kwa nini anasema geuka? Ili ufuate mwelekeo wake. Ukiwa tayari kufuata mwelekeo wake, yeye ataanza kukuongoza. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na anapokuongoza, angalia, kama unafanya kazi, kama unalima, kama unafanya chochote, Mungu anapoamua kukuongoza, kwa kuwa ile kazi unayofanya iko ndani ya mwelekeo wake, kwa kuwa chochote unachofanya kiko ndani ya maongozi ya kwake, anachofanya yeye anaachilia mafuta, anaachilia upako juu yako, kwamba uwe na uwezo wa kufanya hiyo kazi bila kujisikia maumivu au kuchoka. Haleluya. Mnanielewa watu wa Mungu? Kwa nini? Kwa sababu unakuwa umeamua kufuata uelekeo wake. Na ndio maana ndani ya uelekeo kuna maongozi. Anasema atawaongoza awatie kwenye kweli yote, na hata habari ya mambo yajayo atawajulisha. Sasa angalia, Roho Mtakatifu anapateje nafasi ya kukuongoza? Ni pale unapokubali kufuata mwelekeo sahihi. Na Roho Mtakatifu hatakulazimisha. Wala usingefikiri atakuja tu akulazimishe kwa kuwa umempokea. Ukishaokoka unampokea, anakaa ndani yako. Lakini si wote waliompokea wanaongozwa na yeye. Si kila aliyempokea anaongozwa na Roho Mtakatifu. Si kweli. Unaweza ukawa umempokea kabisa, yupo, lakini hakuongozi. Kwa sababu ile kwamba umempokea haimaanishi atakuongoza. Habari ya kukuongoza ni wewe ukubali. Hawezi kuwa kiongozi wako mpaka umemkubali na umemtambua kama kiongozi wako. Haleluya. Mnanielewa watu wa Mungu? Umemtambua kama kiongozi wako, ndipo anapokuwa kiongozi wako. Bila hivyo hawezi. Utaishia kusema tu Roho Mtakatifu niongoze, Roho Mtakatifu niongoze, Roho Mtakatifu niongoze, Roho Mtakatifu niongoze. Anasikia unachoomba, lakini mnapokinzana ni kwenye mwelekeo. Yeye anajua njia ya kwenda Dar es Salaam unapita Mwanza. Wewe umekazana, lazima nipande gari ya kwenda Tarime. Mtaelewana? Kwa sababu yeye njia anaijua. Mbinguni yuko na duniani yuko Roho Mtakatifu. Yeye ni Mungu, anakujua kabla hujazaliwa, na anajua kwa nini ulizaliwa, na anajua uko duniani kwa ajili ya nini. Yeye anajua.
Sasa anapokuwepo ndani yako, anachohitaji ni wewe sasa kukubali kufuata mwelekeo unaopewa na Bwana. Bwana anapokuambia uelekee hivi, wewe unapogoma kuelekea huko, Roho Mtakatifu ananyamaza. Kwa sababu huko unakokuelekea yeye hakuja kukuelekeza uende huko. Zaidi akikusaidia atakuwa anakupa hukumu ndani yako kwamba geuka, huko unakoelekea sio njia inayotakiwa kwenda, ni huko. Ukikaza moyo, ukiwa na kiburi, anatulia. Kwa unaanza kujiendeshea mambo. Ndio pale utakuta mtu anajifanyia kila kitu anavyojisikia. Hana mipaka, hana chochote, hana hofu. Roho Mtakatifu amenyamaza, anakuona. Anaweza akakuacha ukaja hata hapa madhabahuni, ukahubiri, ukafanya nini, ukatoka ukaenda kufanya zinaa, anakuona tu. Ukatoka hapa ukaenda kufanya 1 2 3, anakuona. Anakuona, usifikiri akuoni. Na wewe ukajidanganya danganya ukasema namjua Bwana, Bwana ananisaidia, Bwana atanipigania. Anakuona tu, anakutizama. Kwa sababu yeye anachohitaji ni mwelekeo. Ndio maana wana wa Israeli kwenye Kumbukumbu la Torati nilikusomea jana, walipozunguka kwa siku nyingi ule mlima, hawakutoka pale mpaka walipopata mwelekeo unaotoka kwa Mungu. Mungu akasema elekeeni upande wa kaskazini. Na Musa aliposikia ile sauti na kuanza kupiga hatua, wingu likawa linawaongoza, wakawa wanaenda. Hakujiamulia. Unaweza ukajiamulia ukasema, unajua sasa nataka nielekee hivi, unajua sasa nataka nifanye hivi. Utaenda, lakini utaenda peke yako. Sasa cheki gharama ya kwenda peke yako. Utaenda kufanya unachofanya, lakini utaenda peke yako. Wewe unawaambia hadi mabinti wengine, unasema nimempenda kabisa huyu, na Roho Mtakatifu tena kama umeokoka, Roho Mtakatifu anakuwa anakupa zile tunasema zipi zile ikiwaka nyekundu pale kwenye traffic mnaita nini? Anakupa zile red, anawasha taa nyekundu ndani yako. Unasema ila nakosa amani, unajua ni matatizo yangu tu. Mbona kijana mwenyewe kwanza ana uchumi mzuri, Tena anaweza kunilipia mahali na kile. Sasa hii taa nyekundu inaowaka shida yake ni nini? Unajua ni shida yangu tu, ni shida yangu tu. Unajua na sisi mengine ni matatizo. Kumbe Roho Mtakatifu anajaribu kukuambia huo uelekeo unaokwenda sio. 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 Unasema lakini nampenda. Anajaribu kukuonyesha sio. Anakuotesha mpaka ndoto unaona umezikwa kaburini. Nasema mtumishi niota ndoto mbaya, yaani nimeona nakufa kabisa. Kumbe anakuonyesha kwamba utaolewa sawa, lakini maisha yako uliokusudiwa utakuwa unaishi kama marehemu. Yaani hutakuja kuona furaha from day one until you die. Unajua kwanza tunaimba naye praise, Bwana amenifungulia macho. Amekufungulia macho Bwana. Haleluya. Wangapi wananielewa? Kwa Roho Mtakatifu anajaribu kukuonyesha, anakupa danger kule ndani, anakuambia no, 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 don't go, usiende, usielekee huo mwelekeo. Sasa unasema unajua nimekaa single muda mrefu sana. Unajua kukaa single muda mrefu maana yake nini? Hii milima Seiri nimezunguka siku nyingi, kwa hiyo ngoja niondoke. Si swala la kuondoka. Umeona ni miaka mingi umezunguka kwenye hiyo hali, umezunguka kwenye huo usingo kijana miaka mingi. Unasema ndevu zimeanza kukomaa, lakini naona bora hata sioi, mambo hayakai vizuri, nimezunguka miaka mingi. Sio swala la kusema sasa kwa kuwa na mama mzazi ananipressure, anasema lini tutapata mtoto, na kanisani wananiona nimebaki peke yangu, kwa hiyo nafanyeje?
Unaanza kusema kwa hiyo nafanyeje? Kwa hiyo sasa nimezunguka hapa mwaka kwa mwaka, nazunguka hapa tu hapa, sasa naamua vyovyote itakavyokuwa, vyovyote itakavyokuwa, naamua. Sio swala la kuamua. Ukiona umezunguka miaka mingi unaanza kufuatilia. Wewe sio wa kwanza kuzunguka miaka mingi. Inawezekana kuna makosa yalifanyika huko nyuma, mengine hata ukuhusika, mengine ni makosa ya wazazi wako, mengine ni makosa ya mababu zako. Wametengeneza mazingira ya ulimwengu wa roho ambayo isiwe rahisi mtu yoyote kupita njia sahihi. Ndio maana unazunguka hapo mahali. Kwa hiyo unapokuwa unazunguka namna hiyo, unakaa chini unasema, Bwana, nimezunguka sana, nahitaji mwelekeo mpya, sitaki kwenda mwenyewe, nataka mwelekeo mpya ili nione njia ya kunitoa hapa na kwenda hatua nyingine. Wewe ukisema tu vyovyote, nenda tu vyovyote uone. Lazima umwambie Bwana, nimekaa hapa ina muda mrefu, nataka mwelekeo mpya. Ni kwenye eneo la uchumi, lazima utafute kwanza new direction, new direction, new direction. Sio kutafuta kitu cha kufanya, kitu cha kufanya kizaliwe kwenye new direction, sio kitu kianze. New direction ianze, ndipo kitu cha kufanya kizaliwe. Useme tu mimi naanza kupika mandazi. Hapana, inawezekana mwelekeo wako sio wa mandazi. Kaa chini kwanza, uzaliwe mwelekeo mpya. Ule mwelekeo ukizaliwa mpya, kinachotokea ndani yako nguvu itakuja na msukumo utakuja. Hautafanya kwa kujilazimisha ili upate hela ya kula, lakini utakuwa unasikia upako wa kufanya unachofanya kwa kuwa kiko ndani ya mwelekeo sahihi. Haleluya! Ujaona kuna watu wanafanya kazi mpaka wanajilizaliza kweli? Yaani kazi yenyewe ngumu hii. Bora tu nisingekuwa askari. Yaani sijui nani aliniloga nikaenda kuwa askari. Bora tu nisingekuwa mwalimu. Bora tu nisingekuwa daktari. Yaani anaumia, anaumia. Lakini anasema sasa nitafanyeje, wanangu watakula nini? Taishije? Taishije? Niwahi kutana na kijana mmoja na kufanya kazi kubwa sana. Ambia mtumishi, nifundishe namna ya kuacha kazi, na acheje hii kazi? Yaani wenzake wanatafuta kazi, anasema na acheje? Unajua kwa nini anasema na acheje? Anasema naona kadri siku zinavyozidi kwenda, naona kama maisha yangu yatakuwa mafupi. Kwa sababu sipendi hii kazi kuliko chochote, lakini ndio kazi inayonifanya nipendeze hivi nilivyopendeza. Tu kazini, lakini moyo wangu unauma. Yaani naona kabisa mimi sistahili kufanya hii kazi. Ndio maana hata watu siwahudumii vizuri, kwa sababu hii sio kazi yangu. Lakini nafanyeje? Watoto wangu nitalipaje ada? Umenielewa ninachosema? Ukikutana mazingira namna hiyo, huyu mtu aliamua kwenda tu bila kufuata uelekeo sahihi wa kimungu. Na tuna kundi la Wakristo wengi, na unajua kazi ya namna hiyo haina nguvu za Mungu juu yake. Kwa hiyo unafanya, unateseka. Mtu amekaa dukani mpaka amenuna, ni kama duka la kuazimwa, kumbe la kwake. Mwambia habari bwana, habari ya kazi hapo nzuri. Duka la kwake, lakini kanuna, amekasirika. Shingapi hiyo? 200. Na hiyo 500. Na hiyo nyingine, we kama ununui ondoka. Usinisumbue tena, sio usinisumbue, usinizingue. Anauza dukani, huyo kweli ni duka lake hilo kweli? Yaani ile kazi sio ya kwake. Cheki mwenye duka ambaye hiyo kazi ni ya kwake. Karibu. Hicho shilingi 200, hicho 300, na kile 500, na hiki. Nikuletee uone, nikuletee uone. Samani nakuuliza sana na kuchosha. Hunichoshi. Wewe uliza tu, wewe uliza tu.
Tena nasikia raha. Akitokea mteja akamwambia, hii hicho shilingi ngapi? 500. Chenyewe kibaya hicho. Ah, samahani. Ndivyo kinavyouzwa. Huko tunakonunua wamepandisha nako. Wamepandisha, nunua tu, niungishe. Lakini mwingine hicho chenyewe kibaya hicho. Kibaya uliniletea wewe. Umeona walivyo tofauti? Mwingine ana mafuta kwenye kazi yake. Mwingine analazimisha, sio cha kwake. Maana yake amepoteza mwelekeo. Cheki shamba, mvua inaanza kunyesha, mvua imeanza, habari za shamba zimeanza tena. Unaweza kufikiri mwingine ni mvivu, mwingine hata sio mvivu, lakini kiukweli huyu ungempeleka kwenye biashara angefanya vizuri sana, lakini kumpeleka shamba, anaenda kupanda mahindi mwezi wa kwanza. Kwenye maeneo mengine kumbe alitakiwa yapande mwezi wa 11 au wa 10. Ye mwezi wa kwanza wenzake wanapalilia palizi ya pili, yeye ndiye anapanda. Nilisahau, ndio nimekuja kupanda, nilisahau. Sio alisahau. Yaani hana upako wa hiyo kazi. Wangapi wananielewa ninachosema? Mnanielewa ninachosema? Ndio maana tafuta mwelekeo kwanza. Oh my God. Unaniruhusu niseme pointi mbili. Uharibifu unasababishwa na kitu gani? Nilichokuwa nang'ang'ania hapo kuzungumza mwanzoni ni kukuonyesha kwamba mwelekeo ndani yake kuna uongozi, ndani yake kuna njia, ndani ya mwelekeo utapata maono halisi ya maisha yako, sio ya kuiga kwa mtu. Ndio maana ukipoteza mwelekeo umepoteza dira. Na nilichokuwa nataka kuna kutazamisha toka kote huko nilikoanza ni kwamba ujue kwamba kuna mahali Mungu amekukusudia wewe kufika. Kuna aina ya maisha ambayo Mungu alikuwekea. Amen, amen. Sasa huu uharibifu wa mwelekeo sahihi wa maisha yako kimungu unatokeaje? Kumbuka, maisha yako kimungu ni yale maisha ambayo Mungu alikukusudia. Sio maisha ya kurithi kwa baba au kurithi mali kwa ndugu. Maisha halisi ya kwako peke yako ambayo Mungu alikusaidia. Sasa uharibifu unatokeaje? Unasababishwa na vitu gani? Uharibifu wa mwelekeo wako kimungu unasababishwa na vitu gani? Jambo la kwanza linaloweza kusababisha uharibifu kwenye mwelekeo wako, hata usijue au ukaharibikiwa mwelekeo wako. Jambo la kwanza kabisa, dhambi, uovu au makosa. Fungua Biblia yako, dhambi, uovu au makosa. Mwanzo 4 mstari wa 3 hadi wa 13. Mwanzo 4 mstari wa 3 hadi wa 13. Angalia Biblia inavyosema. Mwanzo 4, neno la Mungu inasema. Mwanzo 4 mstari wa 3 hadi wa 13. Neno la Mungu linasema, ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wake, wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali. Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwapo uwandani, Kaini akamuinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi, haitakupa madhao yake. Utakuwa mtolo na mtu asiye na kikao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Haleluya. Angalia hiyo adhabu. Anasema utakuwa Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake. Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Unakuwa mtu asiyekuwa na makao duniani. Unakuwa mtoro. Sasa angalia, haya alikuwa ni, hii ni adhabu inayotokana na nini? Dhambi aliyoifanya. Alifanya dhambi ya namna gani? Alifanya dhambi kama tatu kwa wakati mmoja, na moja ndiyo ikawa mbaya zaidi. Dhambi ya kwanza ilikuwa ni wivu. Wivu ukazaa chuki, chuki ikazaa mauaji, na ile chuki ilileta ghadhabu ndani ya moyo wa Kaini. Na kosa lilikuwa wapi? Wote wameenda kutoa sadaka na kumwabudu Mungu. Mmoja akawa na kibali. Hii mpaka iko leo makanisani. Mwingine akiimba vizuri, mwingine anachukia. Mwingine akifanya vizuri, mwingine anakasirika. Ipo kanisani. Kwa mfano nisikia, mchungaji umekuwa mkuu wa jimbo. Wale waliokosa ukuu wa jimbo wanajisikiaje? Wote wanakufurahia, wanasema tu amani iwe nawe. Lazima wengine wanaokasirikia, amepateje pateje. Wengine watakuwa na wasiwasi, atakuwa umeenda kuloga huyu. Mimi nafahamu. Kwa lazima wengine wafanye nini? Wakasirike. Kuna kuchukia pia. Ukipata kibali watachukia. Sasa angalia. Kwa hiyo Kaini akawa anaona wivu. Na alipoona wivu akaghadhibika, akajenga chuki kwa ndugu yake. Ile hasira ilifanya ajenge chuki. Nisikilize kwa makini hapo. Unaweza ukafikiri uliwahi pasikia lakini hujapasikiliza. Nisikilize. Wivu unaanza kidogo sana. Na unaanza kwa sababu kuna kitu huna unachokiona kwa mwingine. Na unapoanza kidogo una develop. Ukisha develop, ukishaendeleza, unazaa kitu kinaitwa chuki. Unaanza kumchukia mtu bila sababu. Wewe unapoona kanisani watu wanachukiana, lazima kuna wivu pia umo ndani yake. Na ile chuki ndani inakuwa na ghadhabu. Mtu anamkasirikia mtu. Sasa kibiblia, mtu akiwa na hasira na mtu yoyote, ukishakuwa na hasira, ndio maana kibiblia hata kama mtu akikuuzi hutakiwi kuwa na chuki na yeye. Kwa sababu ukiwa na chuki na yeye, wewe ni muuaji kama wauaji wengine. Amchukiaye ndugu yake ni muuaji, ndivyo Biblia inasema. Na kwenye mkoa huu nisikilize, unaweza kukuta vijana, mabinti, hata wazee wana chuki na watu. Yaani mnachukiana. Unakuta mtu ana chuki, ana ghadhabu. Sasa unisikilize. Ile ghadhabu ikamfanya auwe, akamuua ndugu wa damu. Na alipomuua akajua ni siri, hakumuua mbele ya watu. Alienda kumuua wapi? Uwandani, nyikani huko, akamuua. Na ndio maana huoni mtu akienda kushtaki, huoni baba yake akilalamika, na baba yake alikuwa ajui kwamba Habili ameuawa na Kaini. Ndio maana Biblia haisemi Adam akaanza kunungunika. Ukisoma Biblia utaona wale ambao baba zao walijua kwamba fulani kaua ndugu yake walikuwa wanalia. Lakini hapa usikie Adamu akilia kwamba Kaini amemuua Habili, hakujua hata yeye. Labda ni wanyama wamemla mwanangu, labda ni wanyama wamemtokea. Lakini kumbe ndugu ameua ndugu. Sasa wakati anaua, wakati baba na mama hawajui, Mungu alikuwa anaona. Mungu akamjia Kaini. Tena alimjia kabla hajaua, akamwambia, kwa nini una ghadhabu? Kwa nini sura yako imekunjamana? Umekunja ndita? Kwa nini?
Ukifanya vema, sina wewe utapata kibali. Kama umepata wivu kwa sababu ya kibali nilichompa ndugu yako, na wewe rudi, nenda kafanye vizuri, nitakupa kibali. Lakini hakusikia. Na Mungu akamwambia wazi, akasema ninapokuona hivi naiona dhambi na kuotea, na hiyo dhambi haina lengo jema. Amwambia naiona dhambi iko malangoni na kuotea, lakini waipasa uishinde. Ile dhambi Mungu alikuwa anaiona wapi? Kwenye mawazo ya Kaini, kwamba kuna wazo litakuingia sio muda mrefu, tena ni wazo baya la kuua. Kwa hiyo naiona hiyo dhambi, lakini yapasa uishinde, uishinde Kaini. Yaani Mungu anajaribu kumwambia kijana wake ishinde, ishinde. Anamwambia huyu mwanadamu ishinde hiyo dhambi. Kwa nini Mungu anamwambia ishinde? Anajua namna ambavyo itampotezea mwelekeo Kaini. Lakini Kaini hakusikia. Akafanya maamuzi akiwa kwenye hasira. Akaenda akachukua ndugu yake akaua. Alipoua ile damu ikamwagika ardhini. Ardhi ikaanza kulalamika. Kumbuka ardhi ilikuwa sio kwamba ilikuwa imebarikiwa, ilikuwa ilishaanza kulaaniwa toka kosa la Adam. Imeshapoteza uwezo wa kwanza ambao Mungu aliiumba nayo. Ikapokea tena damu. Damu imemwagika, inadai kisasi. Sikutakiwa kuondoka, sikutakiwa kufa leo. Damu inabeba roho ndani yake. Ndio maana ukisikia damu imebeba uhai, damu imebeba roho. Kwa hiyo sauti ya Habili inasikika ardhini, inadai kisasi. Na hiyo kisasi inadai kwa Mungu. Mungu, sikutakiwa kuondoka duniani. Kaini amekatisha maisha yangu. Wakati nadai kisasi, Mungu hakutaka kutoa adhabu, akarudi tena kwa Kaini. Kamwambia, we Kaini, ndugu yako yuko wapi? Kaini bado akili haijamuingia. Akasema, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Sijui alijibu Kijita, Kikurya au alijibuje? Akasema, wewe nani amekwambia mimi ni wewe uliwahi kunifanya kuwa mlinzi? Ana namjibu Mungu ni kama sijui anajibu eti lini mimi nimekuwa mlinzi wa ndugu yangu? Mungu akamwambia wewe. Mungu, unajua Mungu ni mpole sana. Yaani kama hivi unavyofanya fanya mambo yako anakuona tu. Akamwambia, we Kaini, damu ya ndugu yako umemwaga damu na ardhi imepokea damu ambayo haikutakiwa kupokea. Kwa umemwaga damu na ile damu inalia, inadai kisasi. Yaani Mungu anamwambia hapa damu inanidai nikutendee jambo baya. Ndio maana nimekuja kukuambia ndugu yako yuko wapi. Bado hutaki kutubu. Damu inadai kisasi. Bado Kaini ameweka mikono mfukoni. Mungu anaongea. Bado amekaa. We, damu ya ndugu yako inadai kisasi. Amekaa kimya. Mungu akasema, sasa nisikilize wewe, hujui utaratibu uliowekwa. Kwa kuwa umemwaga damu ya ndugu yako na ardhi ambayo wewe unalimaga mahindi, ambayo unajivunia kiuchumi. Sasa angekuwa mfanyabiashara angeambiwa na hilo duka. Angekuwa mfanyakazi angeambiwa na hiyo ofisi ambayo inakupa kiburi. Sasa yeye aliambiwa ardhi kwa sababu ndio anayolima. Akasema kwa kuwa ardhi imekubali kupokea damu, ardhi unayoilima, asema sikiliza, hii ardhi haitakuzalia. Haitakuzalia. Unaelewa maana yake? Anasema ardhi imelaniwa na haitakuzalia. Maana yake kuanzia leo huji kustawi kiuchumi milele. Afu jambo la pili akamwambia, kwanza wewe utakuwa mtoro duniani na mtu asiyekuwa na kikao. Yaani dunia utapaona kama sio mahali ulipotakiwa kuishi. Kwa hiyo matatizo yote yaliyoko duniani yote, watu wakitaka kuyasoma watakuja kuyaona juu yako. Sijui kama unanielewa. Yaani adha zote za dunia hii, mtu akitaka kujua dunia ina uchungu kiasi gani, atakuja aione kwako. Ilikuwa laana kubwa hii.
Alafu utakuwa mtoro, hutakuwa na kikao duniani. Maana yake huwezi kukaa mahali pamoja, utakuwa unababaika babaika, yani uko hapa uko hapa. Ndio maana unakuta kuna mtu leo nasikia kwenda kunyoa watu nywele kinyozi, kesho mkulima, kesho kutwa kondakta, kesho nyingine, yani hana kazi maalumu, hana kikao, ni mtu yupo yupo tu hewani. Akipanga hapa anashindwa kulipa kodi, anahamisha. Nimeshindwaje hadi kodi ndogo hii, shilingi 15,000 tu, shilingi 10,000 nimeshindwa kulipa. Ina maana mimi siwezi kuzalisha hata 10,000. Sio kwamba huwezi kuzalisha, huna kikao. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, ile dhambi ya Kaini iliharibu mwelekeo sahihi wa maisha yake kimungu. Dhambi aliyofanya iliharibu. Nisikilize, wewe unaweza ukaona dhambi ni kitu cha kawaida, na unisikilize vizuri. Unaweza ukaona dhambi unafanya unafikiri ni kitu cha kawaida. Unisikilize, dhambi inakutoa kwenye mwelekeo sahihi. Dhambi inakutengenezea mfumo kwenye ulimwengu wa roho wa maisha ambayo si maisha ambayo Mungu alikukusudia. Na ule mfumo unaanza kukunyanyasa tangu ngali duniani, na hata siku ukiondoka duniani huwezi kufika kule ulikotakiwa kwenda. Ndio ubaya wa dhambi, kwa sababu dhambi inamuondoa Mungu, inakufarakanisha wewe na Mungu, inamuondoa Mungu kwenye maisha yako. Hata kama unasali, hata kama una kipawa kizuri, lakini dhambi inamuondoa Mungu kwenye maisha yako. Ikimuondoa Mungu, inaondoa na ile divine direction, ule mwelekeo wa kiungu kwenye maisha yako. Maana yake huwezi kutembea kwenye njia ambayo Mungu alikukusudia, huwezi. Na ikishafanikiwa namna hiyo, kwa lugha nyingine, umepoteza mwelekeo. Unaweza ukanyosha mkono ukawa haumaanishi. Kuja hatua ya mbele ni hatua ya kiimani. Funika macho yako kabisa, weka mkono wako kifuani, mmoja kifuani, mwingine nyosha juu. Mungu anakujua wewe binafsi. Kuja mbele ni jioni ya leo. Unirehemu Bwana, unisamee Bwana. Unayajua maovu yangu, unaijua dhambi yangu, na mimi ni mwanao, na mimi ni mtu wako. Nimenyosha mkono wangu ili kuomba toba. Jioni ya leo nimesikia neno lako ya kwamba kama nikiendelea kuishi maisha ya dhambi, mwelekeo wangu utaharibika, nitakutana na mabaya na wala sio mema. Na mimi sitaki hayo mabaya yaliyomkuta Kaini yakatokea kwangu. Nisaidie e Bwana, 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 unisamehe maovu haya niliyoyatenda mbele ya macho yako. Unisamehe Bwana, unitakase, unioshe, unisafishe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Jesus. Sema, nafungua moyo wangu, ingia ndani yangu tena, uweke makazi kwenye maisha yangu. Jina langu uliandike kwenye kitabu cha uzima wa milele katika damu ya Yesu. Asante Bwana kwa kunirehemu. Asante Bwana kwa kunisamehe. Asante Bwana kwa kunitakasa. Mimi ni wako kuanzia sasa katika jina la Yesu. Amen. Funika macho yako. Nataka umshukuru Mungu kimoyomoyo.
Na umwambie Mungu huu udhaifu uliokusumbua kwa muda mrefu. Mwambie Mungu, kwa sababu ninachoshuhudiwa hapa, wengine umekuwa ukiokoka unarudi nyuma, ukiokoka unarudi nyuma. Mwambie Mungu, sitaki kurudi nyuma tena, sitaki kuwa dhaifu mbele ya dhambi. Mwambie Mungu kwa kinywa chako, na mimi ninakuombea muda huu. Na ikiwa iko roho ya uasi na roho ya uovu ambayo imefunga nafsi yako, na kama kiko kifungo cha uovu ndani yako, nitaachilia damu ya Yesu ipite kwenye nafsi yako na kukata hicho kifungo ndani yako, na mfumo mpya wa maisha uanze kuanzia sasa. Usiwe mateka wa dhambi. Na kama ziko roho zilizopata nafasi baada ya hayo maisha ili kuharibu maisha yako, hazitakuwa na nafasi tena ya kutawala maisha yako. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, hawa ni watoto wako kuanzia dakika hii, na wamesimama mbele za macho yako, na wamekiri kwa vinywa vyao, na wameomba kwamba uwasamehe. Wako ambao hayo mazingira waliokuwa wanayapitia hawakuyapenda, lakini hawakuweza kutoka, na mara hii wanatamani hali hiyo isiwe juu ya maisha yao tena. Nami ninaomba kama mtumishi wako na mtoto wako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu ipite kwenye mioyo yao na kwenye nafsi zao, na kila kifungo cha uovu kipate kukatika ndani yao kwa jina la Yesu aliye hai, na roho za uasi zipate kuachia fahamu zao na fikra zao na mawazo yao katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Wagongwe muhuri wa ukombozi, wagongwe muhuri wa ukombozi kwa jina la Yesu aliye hai. Kuanzia tarehe ya leo na kuanzia saa hii, damu ya Yesu Kristo ikomboe roho zao na nafsi zao, wasiwe mateka tena kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu. Bwana na akutakase, Bwana na yakomboe maisha yako. Roho yoyote iliyopata nafasi ndani yako kuanzia sasa inaachia. Ninaamuru kila roho kwa jina la Yesu, toka, achia, achia maisha yake. Roho ya uasi kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa. Muombe udada kwa damu ya Yesu aliye hai. Jiombee, mshukuru Mungu uliyeko hapa. Bwana ayabadilishe maisha yako, mabaya yasikupate, mabaya yasiyo sehemu yako tena. Bwana aibadilishe nafsi yako kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu aliye hai, usiwe mateka wa dhambi tangu sasa, katika damu ya Yesu. Ndiyo, kuanzia sasa damu ya Yesu inakutakasa na kukuweka huru kabisa. Kifungo cha uovu kisiwe na nafasi kwenye maisha yako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndiyo, kwa damu ya Yesu aliye hai. Damu ya Yesu inakutakasa, damu ya Yesu inakuweka huru kabisa, damu ya Yesu inakutakasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu aliye hai. Ndiyo, kwa damu ya Yesu. Mungu akugonge muhuri ndani yako, akupe uwezo wa ushindi kwenye maisha yako tangu sasa, katika damu ya Yesu. Bwana akugonge muhuri, muhuri wa ukombozi. Uwe shujaa, uwe hodari. Bwana akupe nguvu ya kushinda kwa damu ya Yesu aliye hai. Yes, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndiyo, kwa damu ya Yesu. Ndiyo, Damu ya Yesu, ndiyo. Damu ya Yesu yakumbuke maisha yako wewe mtoto. Kifungo cha muda mrefu kipate kuachia. Na hizo madhabahu ambazo zimekuwa zikifuatilia maisha yako zisiwe sehemu yako. Mwombe huyu mtoto. Mwombe huyu mtoto. Damu ya Yesu. Njoo muombe mnyikalo. Damu ya Yesu kuweke huru. Damu ya Yesu kufungue. Yes. Damu ya Yesu kutenge mbali na uovu. Damu ya Yesu kuweke huru. Damu ya Yesu ikutenge mbali na uovu. Kila kifungo, muombe, muombe. Simama wewe uliyeko nyuma, simama wewe uliyeko nyuma, na mshukuru Mungu kwa ajili yetu wote. Simama wewe uliyeko nyuma, usirudie kutenda dhambi tena. Muombe Mungu ayabadilishe maisha yako daima, usitende dhambi tena. Damu ya Yesu ikutenge mbali na udhaifu kwenye maisha yako. Usitende dhambi tena. Simama kule nyuma. Baba, asante kwa ajili ya watoto wako na watu wako jioni ya leo. Uwabariki Mungu, upande roho ya kukucha wewe ndani yao, ufanye maisha yao kuwa mapya kabisa, na uanze hatua na wao kwa namna mpya tena, katika jina la Yesu aliye hai. Ninawaombea neema yako tena jioni hii ya leo. Wape nafasi ya kufika kesho tena, na mkono wako uwe pamoja nao katika jina la Yesu aliye hai. Ninawaombea mkono wako na nguvu zako ziwe juu yao. Watu wote waliofika hapa, e Bwana, walinde na kuwatetea kwa damu ya Yesu aliye hai. Nguvu zako ziwe pamoja nao, washike kwenye maisha yao katika jina la Yesu aliye hai. Asante kwa uaminifu wako Bwana, asante kwa ukuu wako, asante kwa uweza wako, asante kwa nguvu zako. Mungu awabariki sana. Hata kama sijakugusa, wewe amini tu ile toba uliyofanya.